Maafisa hao kuko ukilalamikia utendakazi duni wa mamlaka mpya ya afya ya SHA ambayo wanadai kuwa inawanyima maafisa tabibu haki zao. Akiwahutubia wanahabari katika kaunti ya Vihiga, naibu mwenyekiti wa kitaifa wa muungano wa maafisa tabibu Austin Oduor amesema kwamba mamlaka ya SHA imevitenga vituo vya afya ambavyo vinamilikiwa na maafisa tabibu, suala ambalo wanadai limesababisha hali ngumu kwa Wakenya wanaotafuta huduma za afya kwenye vituo hivyo katika maeneo mbalimbali humu nchini.
Tutaimba solidarity kweli? Itawezekana? Mnajua solidarity?
Amuimbi hata.
Solidarity.
Solidarity.
Ile mgomo yetu ya kitaifa ambayo inaanza Jumapili ni mambo ya SHA. Ni mambo ya SHA, na walikuwa wanasema asilimia, walikuwa wanasema maafisa tabibu ambao wanaona wagonjwa ambao wamekuwa wanapewa leseni na Clinical Officers Council hawezi jumuisha kwenye SHA. Sasa tunasema walikuwa na kiuka sheria, na tulikutana na Council of Governors juzi na SHA na tukakutana na Wizara ya Afya, tumeelewana, ila bado hawajatoa circular kusema sasa wale maafisa tabibu wanaweza onekana, kwa sababu unaona hii shida ya SHA inatokea kwa sababu unapata wale ambao clinics ambao ziko Kenya, zile clinics zote ambao ziko Kenya asilimia 90 zinakuwa owned na clinical officers, ile level 1 2 3, achana na level 4 5, na level 1 2 3 ndio unapata hapa Vihiga. Ukiangalia Vihiga, asilimia 95 ya watu wenye wako na zile clinic ndogo ndogo zinakuwa on na clinical officers. Sasa SHA wakisema clinical officers hawezi kuwa empanel, then unajaribu kusema wale ambao wanaenda kwa hizo hospitali watalipa cash, na the only place wataenda ni serikali, na government hospital ambao zinakuwa overstretched. So those are the reasons ambao tumefanya, tumesema tunaendelea, tumeitisha hii mgomo ya kitaifa. Na pili ni hii return to work formula, ile maelewano tulikuwa nayo na governors, 47 governors, mwezi wa sita, ambao Vihiga ilikuwa among them, ilifaa wafanye promotion, redesignation na CBA na vitu zingine, lakini sasa Vihiga wameenda strike juu ya promotion na comprehensive cover kwa ile makubaliano tulikuwa nayo na Council of Governors. So they are legally on strike.
Kwenye taarifa nyingine, mwanafunzi